Ndani kupelekwa hospitali, madaktari wakanidunga mpaka shindano zingine zinadungwa za uchungu mgongo, lakini mgongo haikuweza. Dakika ya mwisho walisema ni operation. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili walisema ni operation, lakini wakati niligundua kwamba Yesu ndiyo muweza yote.
Oh yes.
Maana hata madaktari wengine walisema ukienda operation utakaa kwa wheelchair miaka yako yote. Sasa mimi nikawa ninauoga, nikawa nazunguka mahospitali, ninakunywa madawa. Wakati huo mgongo umevunjika juu ya uchungu wa nerves, pia pressure ikakuwa iko juu, roho yangu ikawa iko na maji. Nikienda hospitali madaktari wanasema roho imejaa maji, lakini roho haina mahali ambapo ni mgonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo yote Mungu aliangalia na akanihurumia.
Yes.
Rehema zake zikaniongoza katika kanisa ya Neno Evangelism. Rafiki yangu mmoja ndiye alinieleza na akaniambia nikienda katika hiyo kanisa ya Neno Evangelism hapa Eldoret nitapatana na Reverend Musau na Mungu anamtumia kwa njia hali ya juu.
Oh yes.
Mimi nikienda nilikuwa ni kujaribu tu, maana mwanadamu kazi yake ni kujaribu.
Yes.
Maana hata nilikuwa bado nimeokoka, lakini shetani alikuwa bado anaendelea kunilalia. Hata nikisema nimeokoka, shetani ananilalia, mpaka shetani akanionyesha mauti, nikiwa mimi ni mgonjwa sana na hali ya ugonjwa, mpaka nikaita watoto wangu na nikawaambia sasa nakufa, na nikajigawa, lakini ni shetani alikuwa ananidanganya. Kumbe shetani alikuwa amenishika mateka ili niweze kufa, nisiweze kushuhudia huyo Yesu. Nafurahi siku ya leo ninaweza kumshuhudia Yesu, maana wakati nilifika katika kanisa ya Neno nilikuwa na huu mshipi.
Oh yes.
Huu mshipi unafunga ili mafupa iweze kukaa kama imetulia, sio kupona, mafupa ikae kama imetulia. Na wakati nilikuja nilipata mtumishi wa Mungu, na wakati nilipata mtumishi wa Mungu, hapo ndipo muujiza wangu ulipatikana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna muujiza huwezi patikana, na kama wasichana wanaweza kujifanya mama kama mimi siwezi kujifanya.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Na siku ya kesho kama mnataka ushuhuda wa hii hospitali zote za Eldoret, Eldoret Hospital, Referral, niko na picha ambazo zinaonyesha yale mambo ambayo nimeongea.
Oh yes.
Lakini siku ya leo ninaweza tembea, ninaweza sema Yesu ni Bwana, maana nilipata nabii wa Mungu.
Oh yes. Hallelujah.
Yeye ndio aliintervene kwa niaba yangu, maana mimi nilikuwa nimelemewa katika ile hali ya uchungu, nikawa nimelemewa, singeweza hata kuniombea, singeweza hata kujiombea. Lakini wakati nilipata nabii wa Mungu na akaniambia yote inawezekana, kwamba neema ya Mungu inaweza ingia mpaka kwenye mafupa, ikaweza kushikanisha mafupa, sababu mafupa yangu iliweza kushikanishwa.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Nataka kuambia nini watu wa Hawaii? Bwana anaweza, Yesu anaweza.
Anaweza.
Haijalishi wewe unakaa namna gani, haijalishi watu wanakuona namna gani.
Oh yes.
Maana siku hizo mimi nilikwisha value, watu hawakuona value yangu, hata wale ambao nilisaidia sana waliona mtu ambaye anakufa, lakini Yesu akaona mtu ambaye anafufuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kupitia nabii wa Mungu. Mimi nashangaa kwa sababu hatukujuana, alitoka mbali, mimi nilitoka Nakuru nikaja hapa ni kwetu Eldoret, nikaona nimetibiwa Nakuru haiwezekani, wacha nije karibu na nyumbani ili nikikufa nikufe na nizikwe hapa nyumbani kwetu. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo niko hai na ninataka kusema siku ya leo, hata wewe ukimkubali Yesu utakaa hai ndani ya roho yako, ndani ya mwili wako utakaa hai, sababu shetani atapata nafasi ya kukunyakua.
Amen. Oh yes. Amen. Oh yes.
Usikubali shetani akunyakue.
Usikubali.
Wacha Wa Mungu aweze kukunenea, aweze kukuokoa, kwa sababu ni lazima kutatumwa mtu wa kuokoa nafsi yako.
Amen. Oh yes.
Hautajiokoa nafsi yako wewe mwenyewe.
Oh yes.
Kwa sababu yeye ndio amebarikiwa na yeye ndio amepakwa mafuta kuja kuitangaza habari njema, habari ya uponya, habari ya walionaswa na shetani waweze kufunguliwa siku ya leo. Kwa hivyo wacha watu wa Hai mkubali kufunguliwa siku ya leo. Wamama msikie, kwa sababu Yesu anaweza.
Anaweza.
Wazee msikie, kwa sababu Yesu anaweza.
Anaweza.
Vijana msikie, kwa sababu Yesu anaweza. Hata wewe ambao umenaswa na pombe siku ya leo, umenaswa na umalaya siku ya leo, hiyo ni kama tu ugonjwa ambaye mimi niligonjeka.
Anaweza. Oh yes. Ni ugonjwa.
Hakuna tofauti ya mgonjwa na mtu ambaye amenaswa na shetani, wote ni wagonjwa.
Yes. Wote ni
Kwa hivyo matibabu iko hapa siku ya leo kwa nabii wetu ambaye atanena na nyinyi, mkipokea mtabarikiwa na Bwana asifiwe. Bwana wabariki.
Amen.